Unahisi ni kwa nini hali ya biashara imekuwa ngumu?
Kwa sababu mipaka ya Kenya imefungwa
Ha, mipaka imefungwa. Nini hasa kilichochangia mpaka mipaka ya Kenya ikafungwa? Nini kimechangia?
kwa ajili ya corona.
Aha, corona. Unawashauri vipi Watanzania ambao hawavai barakoa, wanaenda maji tiririka sanitizer? Unawashauri vipi?
Na washauri wavae barakoa,
Aha, unamwambiaje mama yetu Agnes Hokororo kuhusiana na ile janga la corona? Afanye nini ili Watanzania waweze kujikinga na kuepukana na janga hili?
avae barakoa na kunawa mikono.
Asante sana mama, kazi njema na siku njema.
Asante mama.
Online TV, leo tuko pande za Kilimanjaro, wilaya ya Rombo, katika soko kuu la Usere. Tunazungumzia kuhusiana na janga la corona. Je, corona imeathiri vipi uchumi? Na tunajua mkuu wa wilaya Agnes Hokororo mama yetu amejitahidi sana kupambana na kuzuia janga hili, na tunajaribu kuangalia limeathiri vipi uchumi wa Watanzania hasa upande wa Kilimanjaro, wilaya ya Rombo, maeneo ya Usere. Asante sana wewe unayefuatilia, like, share, comment and subscribe channel yetu ya TK au Tarakea TV. Ni mimi KANUTH mtoto wa Yesu. Ukija katika Instagram unanipata kwa jina la Asiyehusikanika. Asante sana, karibu sana. Bwana, mambo habari za mazingira?
Poa. Salama.
Kama tunavyojua kwamba corona imeathiri dunia nzima. Je, wewe kiuchumi corona imekuathiri vipi?
Yaani imeniathiri kabisa.
Tegemea wenyeji kutoka Kenya anakuja huku mnabadilishana bidhaa. Je, kwa sasa hivi hicho kitu kipo?
Hakipo kwa sababu mipaka wamefunga mipaka. Yaani sasa hivi tuko Watanzania wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo tuko Watanzania wenyewe kwa wenyewe, wale waliokuwa wanatoka Kenya walikuwa wanatusaidia kiasi fulani, lakini kwa kuwa ugonjwa umefika huku hivi, yaani hamna tena hiyo biashara sasa hivi, tunajitegemea wenyewe.
Aha. Asante. Sasa dada yangu, vipi kuhusiana na sanitizer pamoja na barakoa, mnauziwa bei gani au mmepandishiwa bei kwa sababu ya janga hili la corona?
Mfano kama sanitizer, kabla hawajaanza kufuatilia ugonjwa wa corona, sanitizer walikuwa wanatuuzia shilingi 2500, lakini sasa hivi wamepandisha sanitizer, wanauza shilingi 3000 mpaka 3500. Ukiangalia barakoa, kuna kabla ugonjwa hujachachamaa walikuwa wanaziuza 500, lakini kwa sasa hivi wanatuuzia 1000 moja. Kuna wengine hata hiyo 1000 kwa sasa hivi kupata ni ngumu.
Hiyo ni kweli dada, kama unavyosema. Je, wewe unawashauri vipi Watanzania wenzako kuhusiana na janga hili? Wafanyaje ili waweze kujikinga na ile janga lisiweze kuwaathiri kiundani zaidi?
Kwa upande wangu mimi ningewashauri wa Tanzania tuvae barakoa mara kwa mara, tunawe mikono kwa maji yanayotiririka, pia tutumie sanitizer na tukwepe misongamano. Tufuatilie haya yote na tunayoshauriwa na serikali, tutaweza kujikinga na ugonjwa wa corona.
Basi dada, asante, kazi njema.
Nawe pia kaka.
Hivi hapa tumekuja kwamba tunaona corona imeathiri dunia nzima na tunaona mkuu wetu wa wilaya Agnes Hokororo amejitahidi kupambana na kuzuia corona. Je, baba, corona kama corona imekuathiri vipi wewe kiuchumi baba yangu?
Kiuchumi kwa kweli hali ni mbaya kifedha, na hurusa kitu mtu ananunua. Pili, maisha yamekuwa ni hatari.
Aha. Je, baba, unashauri vipi Watanzania wenzako kuhusiana na janga hili la corona?
Mimi nashauri kila mtu akae nyumbani na awe akiangalia mazingira na watoto wasitembee ovyo, waende kwa jirani.
Aha. Wewe baba, kwamba watoto wasitembee ovyo wala wasiende kwa jirani, si ndio? Wakifanya hivyo wataepukika na nini?
Na huo ugonjwa wa korona.
Je, unamwambia nini rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli?
Mimi namwambia zidi tu kutafuta tafuta popote pale duniani pa kutafuta dawa.
Kwa hiyo baba, asante sana, kazi na siku njema.
Asante baba.
Haya baba. Kama tunavyojua mama yetu Agnes Hokororo amejitahidi kuzuia na kupambana na janga la corona. Je, wewe unashauri vipi Watanzania kuhusiana na janga la corona?
Mimi nawashauri tu yani wajikinge kama wanavyojikinga. Hasa maeneo ambayo yani yanakuwa na mkusanyiko wa watu.
Je, hao ambao hawavai barakoa pamoja na kunawa na maji tiririka sanitizer unawaambia nini?
Mimi nawashauri tu wazingatie maelekezo.
Wazingatie?
Maelekezo.
Na vipi corona imeathiri vipi uchumi wa Tanzania au uchumi wa mpakani kama maeneo kama Usere?
Yani mwanangu sasa hivi uchumi umeathiri, yani uchumi umeshuka yani mwanangu.
Aha, asante kaka, kazi njema.
Hamna shida.
Pamoja. Pole na kazi mama. Ni kweli mama, corona imeathiri dunia nzima na mkuu wetu wa wilaya Agnes Hokororo anajitahidi na kupambana na kuzuia corona. Je, wewe unashauri vipi Watanzania ambao bado hawavai barakoa, wanae na sanitizer na maji tiririka?
Mimi na washauri wa Tanzania wenzangu wavae barakoa, wawe na yale mafuta ya sanitizer ya kujipaka na wakae umbali umbali, wasikae grupu cha watu, wakae umbali mbali.
Ndio. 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 Asante mama, najua kuna wengine ambao wanatoka Dar es Salaam wanakuja mpaka huku. Je, mama, unaamini vipi au unawashauri vipi madereva wafanyaje ili watu wasije wakaambukiza wengine corona?
Mimi na washauri hao wanaotoka mbali, madereva na wengine, kwanza napiga simu kwa viongozi wangu ili kuwajulisha kwamba kuna watu waliokuja huko mikoani.
Ndio. Ndio.
Ili wao watumie sheria zao, wapeleke wakawapime, ili wasituambukize sisi.
Sasa mama, corona imekuathiri vipi kiuchumi?
Korona imeua janga la watu kwa kweli, imeua viongozi wetu mashuhuri ambao ndio wanatusaidia kwa kila jambo.
Ndio. Ndio mama.
Imeua.
Basi mama, asante sana, kazi njema.
Nashukuru mwanangu, asante.
Haya, bye mama. Pambana pambana.
Tunapambana kama kawaida.
Kama tunavyojua mama yetu Agnes Hokororo amejitahidi na kuzuia na kupambana janga la corona. Je, unashauri vipi wa Tanzania ambao hawavai barakoa pamoja na kunawa na maji sanitizer?
Yaani kinachotakiwa kila Mtanzania anatakiwa anawe kwa sabuni na maji safi yanayotiririka.
Ndio. Aha, sasa kaka, unashauri vipi hao Tanzania ambao huwa wanaendaenda tu bila kufuata utaratibu wa nchi?
Yaani hawa wanatakiwa yani wapate elimu ya kutosha.
Wapate elimu?
Ya kutosha.
Asante sana kaka. Je, wewe uchumi umekuathiri vipi? Corona imeathiri vipi uchumi wako?
Kwa uchumi sasa hivi ndugu yangu, yani imekuwa ni mbovu sana yani.
Aha, unamwambia nini mkuu wetu wa wilaya Mama Agnes Hokororo?
Yani hamna zaidi ya kumwambia kwamba tuendelee kupambana na ile gonjwa, kuwaelimisha watu na jinsi ya kuweza kupambana na ile gonjwa la corona.
Basi kaka, asante sana, kazi njema.
Na wewe pia bwana.
Na mama yetu Agnes Hokororo anajitahidi kupambana na kuzuia corona. Unashauri vipi wa Tanzania ambao hawavai barakoa?
Nawashauri wavae barakoa
Wavae? Asante. Na corona imekuathiri vipi kiuchumi mama?
sana,
Ehe, unawashauri vipi wa Tanzania wenzako kuhusiana ili wafanye nini waepuke na janga la corona?
wajikinge.
Asante mama, kazi na siku njema.
Hakuna pesa, tumekaa. Yaani in short kwamba corona imetuathiri sana yani.
Aha, ni kweli imekuathiri, lakini mkuu wetu wa mkoa Agnes Hokororo amejitahidi na kupambana na kuzuia corona.
Na
Je, kama wewe unamwambiaje mkuu wetu wa wilaya?
anamwambia kwamba azidi kupambana kwa ajili ya kuzuia jambo hili, kwa sababu limekuwa ni hatari kubwa sana na wananchi wamekuwa wanaogopa sana na wanatishika sana jambo hili.
Sawa, ni kweli. Je, unawashauri vipi hao wanaouza sanitizer au ambao wananunua pamoja na barakoa, unawashauri vipi?
Wazidi kununua kwa ajili ya kujiepusha na hili janga, kwa sababu ni kubwa sana.
Aha. Aha.
Yes.
Kuna wengine wanakuja sokoni hawajavaa hizi barakoa. Je, unawashauri vipi na watoto wanaotembea tembea barabarani huko?
Sasa nazidi kuwashauri ya kwamba wanunue, kwa sababu wasiponunua itakuwa ni hatari sana, inaweza ikakuathiri wewe pamoja na familia yako.
Baba, asante sana, kazi njema.
Asante sana.
Athiri dunia.
Ni punguzo kubwa la bei haijawahi kutokea.
Je, wewe corona imekuathiri vipi wewe kiuchumi?
Karibuni wateja.
Imetuathiri sana, maana sisi tulikuwa tunaenda Kenya. Kule kwenda Kenya sasa mipaka imefungwa, sasa imebidi turudi kwetu huko Tanzania.
Ni promosheni kubwa ya soda za Delight kwa bei ya shilingi 8,000.
Kaka, mikononi mwako naona umeshikilia sanitizer au hand wash soap.
Dukani utaipata kwa shilingi 12,000.
Sasa hii sabuni, je, watu wanainunua kwa kasi au wanapuuzia hili janga?
Hii ni punguzo kubwa la bei haijawahi kutokea. Karibuni wateja.
Watu wengi kwa kweli tuseme wachache sana wanaoelewa.
Ni wachache wanaoelewa.
Wengine wanakuambia kwamba ni ya nini.
Ni promosheni kubwa ya soda za Delight kwa bei ya shilingi 8,000.
Kwa wanaona afadhali asinunue, kwa wale wanaelewa ndo wanaweza wakanunua.
Dukani utaipata kwa shilingi 12,000.
Aha, je, wewe unashauri vipi wa Tanzania wenzako kuhusiana na sanitizer pamoja na barakoa?
Hii ni punguzo kubwa la bei haijawahi kutokea. Karibuni wateja.
Unashauri vipi wa Tanzania ili waweze kujikinga na hili janga la corona?
Ninachoshauri wafuate maelekezo ya serikali, alafu kingine wafuate kwamba maelekezo ya serikali na shirika la afya kwa pamoja, kufuata yale yote ambayo tunaelekezwa.
Ni promosheni kubwa ya soda za Delight kwa bei ya shilingi 8,000. Dukani utaipata kwa shilingi 12,000. Hii ni punguzo kubwa la bei haijawahi kutokea.
Kama unaambiwa ukija sokoni wewe umevaa barakoa, wengi hawajavaa.
Karibuni wateja.
Unaambiwa ukija sokoni ukipanda gari uwe na sanitizer au unawe mikono, wengi hawajanawa.
Ni promosheni kubwa ya soda za Delight kwa bei ya shilingi 8,000.
Ya, hiyo ni kweli kabisa. Naona mwambia nini mkuu wetu wa wilaya Agnes Hokororo kuhusiana na kuzuia mipaka pamoja na kufanya mapambano makubwa ili kuzuia janga hili la corona?
Dukani utaipata kwa shilingi 12,000. Hii ni punguzo kubwa la bei haijawahi kutokea. Karibuni wateja.
Unamwambia nini mkuu wetu wa wilaya Agnes Hokororo?
Namwambia angalie kwamba kama sasa hivi wametangaza watu waje sokoni na barakoa, wachukulie hatua kwamba wale ambao hawajavaa na wale ambao hawataki kuchukua tahadhari kwa hili, wachukuliwe hatua za kisheria.
Ni promosheni kubwa ya soda za Delight kwa bei ya shilingi 8,000. Dukani utaipata kwa shilingi 12,000. Hii ni punguzo kubwa la bei haijawahi kutokea.
Basi kaka, asante sana, biashara njema. Uendelee kuelewesha wateja wako waelewe nini maana sanitizer na nini maana ya corona ili tuweze kupambana na janga hili.
Karibuni wateja.
Asante sana kaka. Kazi njema. Kwa shida nini kaka?
Sio kitu nasikia na kwa hiyo hii gonjwa sasa inabidi tuvae barakoa.
Ambaye barakoa. Barakoa kama unauza shilingi ngapi kaka?
Hii hapa hivi tunakuwa
Ni buku. Mwanzoni mlikuwa mnauziwaje na sasa hivi mnauziwaje? Kwa sababu naona wengi wanapandisha bei, wengi wanalalamika wamepandisha bei kwa sababu janga la corona limezidi kuwa katika nchi ya Tanzania. Je, wewe unawashauri vipi hao wanaouza barakoa au ambao wananunua?
mimi hapo sina la kuwashauri, ila mi barakoa mimi kununua juu
Aha. Kaka, asante sana, kazi njema. Aha, kama tunavyojua corona imeathiri dunia nzima. Mama yetu Agnes Hokororo amejitahidi na kupambana kuzuia na janga hili. Je, unashauri vipi wa Tanzania wenzako kuhusiana na janga hili?
Mimi navyoshauri bana, yani cha kwanza jikinge, yani kujikinga.
Aha, kinga. Je, unashauri vipi ambao hawavai barakoa wala kunawa na maji tiririka na sanitizer?
Unajua kwenye upande wa kunawa unaweza ukanawa, lakini Ukashikana na mtu baadaye unaweza kumshika mwenzako tena afu ukasema enda kanawa. Kumbuka hapo tayari virusi vishaingia. Wapo kwenye upande wa kunawa, labda ushauri tembea na sanitizer ya.
Ya watembee na sabuni ambayo ni sanitizer ili waweze kujikinga na janga la corona, si ndio? Kaka, asante sana na nakuuliza swali lingine kaka. Vipi wewe kama corona imekuathiri vipi kiuchumi?
Bana, corona si imeharibu sana, maana uchumi, yani uchumi watu umeshuka.
Kaka, asante sana, kazi na siku njema.
Sana.
Kwema dada, naona umekaa hapo unapambana pambana.
Hali ya biashara imekuwa ngumu
Wewe unahisi ni kwa nini hali ya biashara imekuwa ngumu?
kwa sababu mipaka ya Kenya imefungwa
Ha, mipaka imefungwa. Nini hasa kilichochangia mpaka mipaka ya Kenya ikafungwa? Nini kimechangia?
kwa ajili ya korona.
Aha, corona. Unawashauri vipi Watanzania ambao hawavai barakoa, wanaenda maji tiririka sanitizer? Unawashauri vipi?
Na washauri wavae barakoa,
Aha, unamwambiaje mama yetu Agnes Hokororo kuhusiana na ile janga la corona? Afanye nini ili Watanzania waweze kujikinga na kuepukana na janga hili?
avae barakoa na kunawa mikono.
Asante sana mama, kazi njema na siku njema.
Asante baba.
Za Delight kwa bei ya shilingi 8,000. Dukani utaipata kwa shilingi 12,000.
Je, wewe kama wewe corona imekuathiri vipi?
Hii ni punguzo kubwa la bei, haijawahi kutokea.
Au tunajua mama yetu mkuu wa wilaya Agnes Hokororo amejitahidi na kupambana na corona.
Karibuni wateja.
Wewe corona imekuathiri vipi kiuchumi?
Kama unavyoona hata biashara vile inavyokaa, hamna wateja kabisa.
Ni promosheni kubwa ya sola za Delight kwa bei ya shilingi 8,000.
Watu wanaogopa hata kuja masokoni, wengine wanaogopa kwa sababu itakuwa lakini tunaendelea kupambana nao hivyo hivyo na tunazingatia barakoa kama ifuatavyo President wetu alivyosema kwamba tuzingatie barakoa na ni muhimu sana na wasi wa Tanzania wote kwamba wazingatie barakoa, itakuwa poa sana.
Dukani utaipata kwa shilingi 12,000. Hii ni punguzo kubwa la bei, haijawahi kutokea. Karibuni wateja. Ni promosheni kubwa ya sola za Delight kwa bei ya shilingi 8,000. Dukani utaipata kwa shilingi 12,000.
Bwana wewe kuhusiana na vipi kufunga mipaka imekuathiri vipi?
Hii ni punguzo kubwa la bei, haijawahi kutokea.
Kwa mfano hapa tuko katika mipakani, tunategemea nchi ya Kenya, Wakenya kutoka kule wanakuja, imekuathiri vipi wewe kama mkazi wa Usheri?
Karibuni wateja.
Ninavyoona kama unavyoona mipaka alivyofunga kwamba tulikuwa tunashuka Kenya nayo ilikuwa inatusaidia sana, na boda nao walikuwa wanapanda huku pia wanakuwa wanachukua bidhaa kushusha hivi, na sisi pia tunashusha hivi na wao wanapandisha hivi kwa sababu ameshafunga mipaka kama unavyoona, kwa biashara nayo hamna pia vile.
Ni promosheni kubwa ya sola za Delight kwa bei ya shilingi 8,000. Dukani utaipata kwa shilingi 12,000. Hii ni punguzo kubwa la bei, haijawahi kutokea. Karibuni wateja.
Aha, wewe kama wewe unamwambiaje rais wetu wa nchi ya Tanzania?
Ni promosheni kubwa ya sola za Delight kwa bei ya shilingi 8,000.
Ndio hivyo tu, yani tuendelee tu kuzingatia hivyo hivyo, kuvaa barakoa pia na sanitizer pia tutumie vile vile kama ifuatavyo president alivyosema.
Dukani utaipata kwa shilingi 12,000. Hii ni punguzo kubwa la bei, haijawahi kutokea. Karibuni wateja.
Yani kwa tunatumia sanitizer pamoja na maji tiririka, lakini je, hizo sanitizer pamoja na hizo barakoa mnauziwa kwa bei nafuu au mmepandishiwa kwa sababu ya janga la corona?
Ni promosheni kubwa ya sola za Delight kwa bei ya shilingi 8,000. Dukani utaipata kwa shilingi 12,000.
Kama unavyoona barakoa pia tunavyotumia direct au kitambaa, barakoa wanauza kwa shilingi 3,000, wengine wanauza kwa shilingi 2,000.
Hii ni punguzo kubwa la bei, haijawahi kutokea. Karibuni wateja.
Sasa unakuta wengine hawawezi kununua, kwa hiyo inawaathiri kweli kama unavyoona.
Ni promosheni kubwa ya sola za Delight kwa bei ya shilingi 8,000.
Bwana, asante sana, kazi njema.
Dukani utaipata.